Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo uhusuo ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama neno la Mungu linavyosema. Na somo letu la leo tunasoma kutoka Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 39 hadi ule wa 40. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Mpendwa mtazamaji, hii ni sehemu au ni mfano wa pili katika mifano ambayo Yesu alizungumza kwa habari ya kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa ufalme wa Mungu au kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliona katika ile mistari ya 35 hadi 38 tuliona kwamba tunatakiwa tuwe tayari tukimsubiri kwa hamu kama vile ambavyo watumwa au hawa watumishi wanavyomsubiri Bwana kurudi kutoka kwenye harusi. Kwa hii ni kusubiri kwa hamu. Lakini mfano huu wa pili, Yesu anatupa mfano wa mwenye nyumba ambaye anakesha. Hakeshi kwa furaha kwa sababu anasubiri watu wanaoleta habari nzuri, lakini anangoja, anakaa akiwa anakesha kwa sababu hajui mwivi atakuja wakati gani. Kwa kukesha huku ni kukesha kwa ajili ya kujilinda. Wakati kule kukesha kwa kwanza kulikuwa ni kukesha kumngojea Bwana kwa hamu. Sasa hapa anachotaka kutuonyesha Bwana Yesu ni ile namna mwivi anavyokuja. Anakuja katika saa ambayo huwezi kuijua. Ndivyo jinsi ambavyo kuja kwa Bwana kutakavyokuwa. Labda mtu anaweza akajiuliza hapa akasema, je, huu ni mtego kwamba Mungu anataka kuwategea watu? La hasha, bali Mungu anaacha nafasi ili watu waweze kutubu. Kwa hiyo Bwana anaendelea kutoa nafasi kwa ajili ya watu ili waweze kutubu, waweze kupata nafasi ya kuokolewa. Kwa hii ni nafasi ambayo Bwana ameiweka, lakini siku na wakati bado. Tunachohitaji ni kuwa tayari. Sasa kuwa tayari maana yake ni kujiandaa, kujiandaa kivita, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikakujia kama vile ambavyo huyu mwenye nyumba anavyojiandaa, ndivyo jinsi ambavyo Mkristo pia anahitaji kujiandaa, akitumia vipawa vyake, akitumia mafundisho aliyoyapata, akiishi maisha yale yaliyo mazuri, akitumia muda wake vizuri, mali yake vizuri, ili kwamba asije akaishi maisha ambayo atakuja kwa Bwana kutakuwa ni hasara kwake. Kwa hiyo kuja kwa Bwana kunaweza kukaja kama mtu hajajiandaa, itakuwa ni hasara kwake, kwa sababu ni kama vile anapata madhara. Lakini ni lazima tujiandae, kwa sababu Bwana yu karibu, saa hatuijui, tukeshe kama vile ambavyo tunakesha tukiwa tukijilinda. Kwa tunahitaji kulinda maisha yetu ya kiroho, tunahitaji kuweka ulinzi katika mienendo yetu, tunahitaji kujilinda kutoka kwenye mahangaiko ya dunia hii, tunahitaji kujilinda kutoka kwenye majaribu, tujilinde kutoka kwenye vishawishi vya dunia, tujilinde katika vitu vyote ambavyo vinaweza vikatuondoa tukawa hatuko tayari. Hapa haina maana kukesha kwamba umuone akija hivi, lakini utamuona pale ambapo maisha yako, mwenendo wako, Utakuwa umekaa sawa mbele za Mungu. Ndipo ambapo hata mwivi anapokuja, akija wakati umejiandaa, unaweza ukamkurupusha, unaweza ukapiga kelele, unaweza ukafanya jambo ambalo litamfanya kila alichokuwa amekikusudia asiweze kufanikiwa. Na vile vile ukiwa tayari kiroho, basi yule adui ambaye angependa wewe uweze kukosa nafasi ya ufalme au nafasi ya uzima wa milele au nafasi ya baraka ile ambayo Mungu ameikusudia kwako, atashindwa kwa sababu wewe umekesha siku zote, uko tayari kwa majaribu na vitu mbalimbali ambavyo vinakuja ili kukuzuia usipate baraka ya Mungu katika ujio wake, itashindwa. Hata kama ni mauti inakuja, itakapokuja, manake ni kwamba wewe utakuwa umeshinda kwa sababu umedumu kuwa macho, unakesha. Kwa hiyo kule kukesha ndiko ambako kunakupa ushindi. Lakini ukikutwa kama uko dhambini, ukikutwa kama uko katika maisha ambayo hayampendezi Mungu, ukikutwa wakati ambapo hutumii vizuri vile vitu ambavyo Mungu amekupatia, basi pale ni kama vile umevamiwa na mwivi ambaye amekukuta pasipokuwa tayari. Mpendwa mtazamaji, mwito wa Bwana Yesu hapa anatutaka tuwe tayari, kwa sababu ni kweli Bwana anarudi tena, na saa ya kurudi kwake hatuijui, au saa ya kuondoka kwetu hapa duniani hatuijui. Tuishi maisha ya kumpendeza yeye, maisha ambayo yanapatana, tukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza na mengine yote tunazidishiwa, kama ambavyo ametangulia kufundisha katika mistari mingine yote iliyotangulia katika sura hii ya 12. Nafasi, mpendwa mtazamaji, ni nafasi yetu ya kutafakari na pia nafasi yetu ya kujiandaa. Kujiandaa namba moja ni kuhakikisha kwamba maisha yako umempa Yesu. Umempa Yesu maisha yako, umekaa katika wokovu, umepatana na yeye. Mpendwa mtazamaji, huo ndio mwito mkubwa. Namba moja, mpe Yesu maisha yako, tubu dhambi zako, mwambie Yesu kwamba wewe ni mwenye dhambi na kwamba uko tayari kupokea masamaha ya dhambi, maana hapendi hata mtu mmoja apotee, na ndio maana alisisitiza kufundisha kwa mifano mingi ili asiwepo hata mmoja ambaye Bwana atakapokuja atamkuta hajawa tayari. Karibu mpendwa, tujiandae kwa sababu Kristo Yesu yu karibu kurudi. Nitakwenda kuomba na ifanye sala hii pia kwa ya kwako, ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia. Umeongea nasi katika maneno yako na unazidi kuongea na kila mmoja Bwana, kwamba tuweze kuwa tayari kwa sababu siku utakayokuja wewe hakuna anayejua, lakini umetupa nafasi ya kujiandaa. Maisha yetu tujiandae kupatana na wewe, kuishi kukupendeza wewe, kukutumikia wewe, kukaa katika neno lako, kukaa katika ibada mbele zako Bwana Mungu wetu uliye mkuu. Hicho ndicho ambacho umetuachia ili tupate kupata kuingia katika uzima wako wa milele. Asante Bwana kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.